Sana tukutane tarehe
Inakuwaje bwana?
Bwana, mimi niko vizuri sana, niko vizuri sana.
26 Leaders, sawa, mapema
Bana, kuna jina jipya huku Shabani Kaoneka.
Ya, kwa majina ni kawaida yake.
kabisa.
Kwanza naishukuru management yangu ya Poso Posoa ambayo nikiwa na mkurugenzi wangu hapa ambayo inatuwezesha au inaniwezesha mpaka sasa kuwa vizuri.
Na nimesema ndugu zangu, nyinyi hamniachi popote ninapokwenda, liwe jambo dogo liwe jambo kubwa, lazima niwakumbuke. Na nimesema kabisa kwamba kiingilio cha chini, ndugu zangu, sitotaka mkae nyumbani mkono.
Na kwetu sisi tukisema Poso Posoa hardware, yani kwamba usafiri bure. Umeona bwana? Kwa hiyo tunamaanisha kwamba yeye aje na ngumi anayotaka yeye, lakini sisi lazima tumpose posoe, yani kipigo kiliko pale pale.
Ukimwona Serenge mkono tu, hakuna kurusha taulo.
Bana, amekuja na ngumi mpya kwa ajili yako na anasema hii inaenda kufuta kabisa memory yako, na amekuwa akitamba sana.
Tukutane wapi? Leaders. Mpaka afe mtu, hamna kurusha taulo. Wapi? Leaders.
Tuambie ni nini ambacho umemwandalia Mandonga kwako wewe?
Nawashukuru sana, nimemwona.
Yeye anasema kwamba sasa hivi anakula vizuri, anaweza kanipiga, lakini mimi nataka niseme kitu kimoja tu kwamba hata mimi nakula vizuri na niko vizuri, kwa sababu hata ukiniangalia personality yangu na yeye inaweza kuwa kwamba hata mimi nimemzidi.
Haya, mimi ya kwangu huwa ni mechi hizi ndogo na kubwa, nawaachia ndugu zangu wakubwa. Sasa nani
Kwa hiyo leo nikwambie tu kitu kimoja, mimi Mandonga ni kama tuseme kwangu ni kama kuku ninaofuga nyumbani kwangu.
huyo?
Kwa hiyo yeye atake nitamchinja, asitake nitamchinja.
Kaoneka, tuliona clip yako unasema Mandonga anamtaka Twaha Kiduku.
Haya, mimi ngoja nikae, nilikuwa nawashukuru, ngoja niwaletee kiama kingine cha kihistoria.
Kwa nini Twaha Kiduku na una rekodi ya kumpiga Hassan Mwakinyo? Kwa nini unamtafuta Twaha Kiduku?
Nimeongea kwa sababu tulishatukana watu wa Tanga.
Kama kawaida, lazima tuweke historia.
Siwezi kumwomba sana kwa sababu ni ndugu yangu wa Tanga. Kwanza nataka nivunje ufalme wa Morogoro.
Bado una hasira na Mandonga, umempiga lakini anapata yeye manafasi, anazungumzwa yeye baada ya kuzungumzwa mshindi, na unataka kulibadilisha hilo kwenye ulingo.
Hayo ni matokeo ya Mwenyezi Mungu, lakini na imani kwa jitihada zangu na kwa management ambayo nipo nayo, yote yanawezekana. Kwa Mungu madogo.
Mlikiona nini kwa Shabani Kaoneka mkaamua kuweka nguvu kwake na kumsupport kwenye
Kwa sababu Shabani Kaoneka sisi tuna imani naye, ni bondia mzuri, na sisi tukasema tutie pesa tufanye mambo twende mbele.
Kuna mabondia wengi, lakini kwa nini Shabani Kaoneka?
Shabani Kaoneka sisi kwa sisi binafsi kama Poso Posoa tumeona ni bondia ambaye yuko vizuri na akiendelea vizuri na mazoezi tunaweza tukafika naye mbali.
Umesikia maneno ya Mandonga, nyinyi kama management yake kwa sasa hayawaogopeshi kwamba shughuli inaweza kuwa nzito?
Kwa Mungu madogo, shughuli ni nyepesi sana. Tunampiga vizuri na sisi tulimpa mdomo na sisi tunachukua mdomo tuliompa. Yeah.
Mandonga ameahidiwa milioni 5 akishinda kwako.
Sisi Shabani Kaoneka mpaka saizi hapa tuna nyumba tunamjengea. Kwa hiyo milioni 5 ni hela ndogo tu. Sisi tunamjengea nyumba, wewe milioni 5 ya kupeleka wapi?
Zungumza sana mashabiki wa Kaoneka.
Sisi tarehe 26 ushindi kwetu ni lazima. Tunampiga atake asitake. Hatufiki naye raundi ya 4, tunamaliza kabisa, tunachinja.
Asante sana.
Ilikuwa kushuhudia pambano lenu, sasa limekaa, watu watarajie nini kwenye pambano
Ndio.
Madiba, mambo vipi?
lenu? Maandalizi yamejitosheleza kutoa burudani?
Mambo vipi? Sasa ninataka nikisema Mapembelo ninyi mtakuwa mnaitikia na vitasa.
Maandalizi hapo ya kutosha na watu watarajie mchezo mzuri kwa sababu Roland Japhet ni bondia mzuri, Said Bwanga ni bondia mzuri. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri, ila matokeo ni matatu.
Mapembelo! Mapembelo!
Atakayejiandaa vizuri zaidi ndio atapata matokeo mazuri.
Bwana, sisi Mapembelo Cargo ni wadau na wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania.
Saidi, fight ya mwisho ulikuwa unasema umechoka kupigana na mabondia ndizi, unahitaji kupigana fight za kweli.
Lakini pia Mapembelo Cargo ni sehemu ya udhamini wa mapambano haya yatakao kwenda kuruka kuanzia tarehe 26 ya mwezi wa 7.
Japhet Roland ni sehemu ya hao mabondia wa kweli uliokuwa unawahitaji?
Kama vile ambavyo Bwana Mandonga alisema, ngumi jiwe ni ukipigwa kama umepigwa, na sisi tukasema kwa nini tusiwape vifaa bora vya usafiri kutoka China kuja Tanzania.
Mimi nadhani ile kauli ilikuwa ina maana kubwa kwamba mabondia wenye viwango. Sasa Roland ni bondia wa kawaida ambaye hana viwango vyovyote. Ni bondia wa kawaida ambaye hana viwango vyovyote kidunia. Ni bondia wa ndani, yani ambaye ni mkali nani.
Nasema tena Mapembelo na vitasa.
Kwa hiyo siwezi kusema ni yeye, lakini naweza kusema ni yeye kwa sababu ni bondia mzuri.
Mapembelo ukipigwa kama umepigwa, lakini ushindi uko Mapembelo, na sisi ndio wafalme wa bahari.
Kwake yeye binafsi anasema hata kwa mkono mmoja ana uwezo wa kukupiga kwa sababu wewe sio bondia unaweza kumsumbua.
Da, hicho kitu kizuri sana kaongea, na naomba siku ya siku aje mikono yake yote ikiwa mizima, kwa sababu amekuwa mara nyingi akipotea anasingizia bega.
Tunawasindikiza wadhamini wetu na makofi mengi jamani kwa sponsors wetu.
Sasa sisi safari atasingizia pua, maana nataka niongee na madaktari kabla ya fight wampime kila kiungo kwamba kiwe kizima, ili nijue nacheza na mtu mzima au nacheza na kilema.
Zipo nyakati imefanya mazoezi kwa pamoja.
Haya, asante.
Unahisi hiyo inaweza kawa imempa maujuzi ujuzi yako kuelekea katika fight hii, ama bado atakumbana nacho kile ambacho umemwandalia?
Sasa tuendelee, tunawashukuru wadau wetu, tuendelee na jambo linalofuata, si ndio? Haya,
Kitu kimoja ambacho asichokijua ni kwamba wakati yetu tunafanya mazoezi au tunafanya sparring, wakati yeye ananisoma na mimi namsoma.
ndio
Yaani ukiwa unacheza na mimi sparring kwa nia kwamba namsoma ili baadaye nikija kucheza naye iwe easy. Wakati unanisoma na mimi nakusoma. Kwa hiyo tumesomana. In short tumesomana kuelekea tarehe 26 tukaonyesha, tukapate burudani na tukaonyesha mchezo mzuri. Yeah.
Umesema wewe ndio bondia ambaye umewahi kuchoma nyumba kisu na ikadondoka. Hebu ielezee vizuri.
Maana yangu ni kwamba kwanza mimi ndo mtu wa kwanza kuweka zebra kwenye barabara ya vumbi. Yaani kwamba barabara ya vumbi sisi tunaweka zebra. Yule bondia ambaye unaona hajawahi kupoteza, akija kukutana na mimi anapoteza.
Saidi, kule kwetu Mbagala.
Ndio maana hii kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kuichoma nyumba kisu. Mimi ndo mtu wa kwanza nimegeuka bondia siku hiyo hiyo na nikaweza kupata matokeo mazuri na ni bondia mzuri. Kwa hiyo hiyo kauli ndio ina maana hiyo.
Bwana, mimi niwape hongera Azam TV.
Wazee, hicho ni kikundi cha wauni. Tuambie sasa tarehe 26 ule ukongwe na uzee unaenda kutupa burudani ya namna gani kwenye ring?
Hii ndio maana halisi ya burudani kwa wote. Tazama watu hawa walikuwa na shauku na tamaa za kutamani kuona vitasa vimelegea zaidi ya mwaka mmoja.
Kama anavyosema Azam wenyewe, burudani kwa wote. Basi kila mtu anakuja kwenye mchezo uangalie burudani na sio ugomvi wala sio vita.
So tuwape hongera Azam, mmetoa fursa kwa vijana.
Ninachomwombea mimi au ninachoombea kwa mpinzani wangu Isela Mpeche afanye mazoezi na mimi nifanye mazoezi, watu waangalie burudani.
Naona vijana tuko wengi, na mimi sijui na chetu, lakini naona ngumi kuna fursa na nimeshinda mkanda TST na kutaka wewe au yule yoyote yule.
Tusije pale kukupuka kwa kumkamia mtu kuja kucheza vurugu, hapana. Huu ni mchezo na ndio maana unaitwa mchezo, ndio maana serikali yetu ikapokea kwa sababu huu ni mchezo, sio vita.
Lakini pia niwapongeze sana Azam kwa kuona kwamba ngumi ni fursa, ngumi ni ajira, na kama mnaona tuko watu zaidi ya 2000 hapa kwa sababu tumekuja kucheki ngumi.
Kwa hiyo tuje kucheza ule mchezo unaohitajika pale, watu waone ngumi hapo, sio vurugu. Tuangalie ngumi, angalie vitasa. Kama vitasa, kama mchezo wenyewe unavyosema vitasa, basi tuangalie vitasa.
So tarehe 26 ndugu zanguni, tusikose kununua vingamuzi vya Azam kwa ajili ya kutazama, lakini pia tusikose uwanjani kuona watu wanakwenda kupigana.
Tusiletane vurugu, tusilete vurugu. Tupange ngumi, tucheze akili, tutumie nguvu. Kila mtu atumie akili yake vipi, kila mtu atashinda vipi. Kwa hiyo nilipenda kuambia wadau wa ngumi, mashabiki wa ngumi, kuja tarehe 26. Umekosa kuja, lipia hata 28,000, angalia utaviona burudani yote, kazi zote utaziona.
Bwana Mlela ndugu yangu, Mlela namtaka na mimi sio Mlela tu, kuna mtu namtaka sana.
Sina msemo kwa Isela Mpeche, bondia, mimi ni bondia kama anavyosema, mimi ni mkongwe, ni babu.
Bondia wa mabibi wanaitwa Abupengo bwana.
Mara mwisho mechi yangu mwaka jana nilipiga Bibi Pengo Morogoro, na hakuna asiyojua na hakuna asiyeona, wote mmeona.
Sebuni bwana, nakuomba ndugu yangu.
Kwa hiyo ningependa kuahidi nilivyompiga Habibu na Isa nakuja kumpiga hivyo.
Mimi nilipoingia kwenye ngumi tunaona kuona miongoni mwa bondia wagumu Habibu Pengo. Na mimi hakuna kitu ambacho napenda kujaribu kama vitu vigumu.
Amesema kwa ukongwe wako, kwa ulivyo, hauwezi kutoboa raundi ya 5.
Na mambo ya Habibu Pengo, raundi 8 tu. Sio nyingi, sio 12, 8 tu.
Raundi anapanga yeye hizo pingu, raundi azipange yeye, raundi anapanga jaji na promoter.
8. Sema kitu Sebuni.
Ndio anapanga raundi.
Bwana
Yaani wewe
Raundi
Godi.
kutoboi, yani haufiki raundi ya 5.
Ngoja kabla ya Sebuni bwana.
labda uko fiti zaidi yangu mimi. Basi tuangalie ufiti wake na ufiti wangu mimi, afu nitauliza tena swali langu.
Umeona mkali wenu kaiva sasa hivi.
Na wewe siku hiyo usikose kuwepo.
Neno la kwanza la pili kinge, umesikia?
Mimi nitakuwepo.
Nitakuuliza mjomba, wewe usikose kuwepo, sio wewe tu, wote mliokuwa hapa msikose kuwepo.
Kinge alivyokuwa na kimwaga. Kinge kapanda.
Amesema raundi ya 5 sitomaliza.
tutayajibu tarehe 26 leaders pale,
Basi tumwachie ufiti wake anaposema kwamba sitomaliza raundi ya 5.
Hilo limeisha.
tutayajibu leaders tarehe 26.
Naweza kuwa kwenye tababu kabisa nisifike raundi ya 5. Ila sina ya miaka 50 wala 40. Anthony Matias mpaka leo miaka 42 anapigana ngumi.
Kibosho, Kibosho.
Haja kupiga KO kwenye mechi na wa michanga hivi hivi. Na kila siku anapigana. Au Anthony Matias hamumjui, najua mnamjua. Lakini anapigana mpaka sasa miaka 42. Hujasikia na amepiga raundi ya 3 au 4 5, ama raundi 8 na 3 8, amepiga muda 7. Kabla kama mpango yake kunipiga mimi raundi ya 5, basi atanipiga 5, ila kwa sababu ya ufiti wangu asije akashika yeye raundi ya 5 au siku ile raundi ya 5 yenyewe sifike akashika yeye.
Nayo mimi. Kibosho. Wewe tulia Kibosho. Kibosho, ngoja kwanza.
Alafu nitamuuliza uliongeaje?
Kibosho. Huyu
Anakutana na 21
20 punch.
20 punch.
Yeah, Ramadhani Shauri.
Tukiongezea hapo amesema 20 punch siku hizi hazifanyi kazi, ulikuwa zamani.
Kumbe basi sasa sijua kama 20 punch zilikuwa zamani. Kwa hiyo kama mkono wangu kama ulibadilika, kama mkono wangu wa zamani ni ule ule. Mimi naamini zile zile atakuja kupigwa. Simpigi ngumi nyingi, nitampiga ninavyotaka mimi, simpigi ninavyotaka yeye, nampiga ninavyotaka mimi. Ramadhani Shauri kwenye game kitambo nimeanza ngumi, yeye anasoma darasa 7 au la 5. Mimi naanza ngumi. Kwa hiyo ni mtoto mdogo sana kwangu. Ningesema ni hayo, kwa hiyo niupende kwa mashabiki wangu pamoja na waandishi wangu, kama mlivyokuwepo siku hiyo ya tarehe leo tarehe 5, basi tarehe 25 mwepo.
Na Heavyweight Msabaha atakuwepo.
Nani?
Heavyweight Msabaha naye atakuwepo.
Ndio vizuri zaidi. Aje kuona kazi.
Asante. Asante.